Siku ya mwanamke wa Mtakatifu Yosefu. Kwa upendo wa Kristo. Najua tunabana muda, lakini naomba tuimbe tu kile kiitikio cha Ng'ara Malkia, hicho tu. Mara moja tu, chap. Hicho tu. Kiitikio tu. Asante. Mwanamke ni mlinzi wa familia, ni mlinzi wa jamii. Mwanamke akianguka, familia inaanguka, jamii inaanguka. Mwanamke asipolea, watoto wanaanguka, jamii inaanguka. Leo ni siku ya mwanamke hapa parokiani kwetu, Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu, ambapo pia tunamshukuru Mungu kwa utume wa wanawake katika Kanisa la Katoliki Tanzania kutimiza miaka 50 tangu ulipoanzishwa. Na sisi tuna bahati sana kwamba miongoni mwa waanzilishi yuko hapa na bado anasimama. Mama Olive Lwena, kama upo naomba usimame popote ulipo. Huyo hapo. Asante, tunafuata nyayo zenu. Basi baada ya misa hii kwanza tutapiga picha pale nje pamoja na baba paroko msaidizi na wanawake wote walioko humu ndani. Sio lazima uwe umevaa kama mimi, mradi wewe ni mwanamke mlinzi wa familia, utapiga picha pale nje. Baada ya hapo tutakutana kwenye viwanja vya kanisa. Kuna matukio mengi sana pale, watoto wetu watatuburudisha. Kuna ngoma, kuna fashion show, yani maonyesho ya mavazi ya mwanamke Katoliki, kuna mada juu ya ujasiriamali, na pia tuna daktari mmoja ambaye ni daktari wa hapa kwetu, anachunguza saratani za matiti. Kwa hiyo kila kitu kimekamilika. Karibuni sana. Baada ya misa usiende nyumbani, kuna vyakula, kuna vya kunywa. Mama na baba wote tumekuwa ni kitu kimoja kwenye huko nyuma kwenye kusherehekea. Karibuni sana.
Kwa upendo wa Kristo, kanisa la Kisinodi, hapa kanisani naona kuna mzee Bia nyuma, lakini naangalia kule naona kuna Mr. Goyai. Hawa ni wa kwaya kuu ambao ya Mtakatifu Yosefu, ambao kimsingi ndio wangekuwa wanaimba katika misa hii. Sasa niwaombe mnione kabla hii ripoti sijaifikisha kwa baba paroko. Vinginevyo msishangae mkaambiwa mtakuwa mnaimba ile misa ya jioni. Kina mama wakiwa na jambo lao huwa alikwami. Hata ingekuwa usiku wa manane, akikwambia kesho lazima niende nikakali nywele zangu, yani lazima zitakuwa, yani lazima ataenda. Kwa kuadhimisha hili tukio siku ya leo, inadhihirisha uimara na nia katika jambo lenu. Ila hapa wangekuwa watu fudenge. Watoto mnamjua mtu fudenge, mnamjua eh? Mtoto akikupa kitu ukimuomba anakwambia mimi nakupa, lakini angekuwa mtu fudenge hapa. Yaani hii tukio lingekuwa la watu fudenge.
Ungesikia, oh baba, tunaomba tusogeze mbele wiki moja. Kwani nini? Unawauliza kwani nini? Mbona kila kitu kilishakuwa tayari? Ndiyo baba paroko, kila kitu kiko tayari isipokuwa hatujafanya vikao vya mwishoni hapa. Sababu nini? Unajua sababu hii vita ya huku Ukraine na Urusi. Yaani hao ndio watu fudenge hao. Sasa nyinyi watu fudenge tujifunze basi na sisi tujifunze kwa hawa ili na sisi jambo letu tukiamua basi liweze kutekelezeka, sio tu kwa wakati lakini kwa kishindo vile vile. Mungu azidi kuwabariki, azidi kuongoza. Na tunajua katika tukio la leo sote tunaalikwa. Sasa twende tuone, nasikia kutakuwa na maonyesho pia ya mavazi. Maonyesho ya mavazi yanakwenda na kunengua. Kwa hiyo twende kule tukamwone Mama Luena akinengua, Bibi Luena, Mama Ikongo akinengua na vazi la mwanamke Mkatoliki. Basi Mungu azidi kubariki na kuongoza. Ndugu zangu, pia tuzidi kutambua basi sadaka yetu ya pekee katika uwezekaji wa paa ya kanisa letu. Mama mwenyekiti amesema tunazindua rasmi Dominika ijayo, lakini kwa tafsiri kwamba sadaka yako, weka nia na kiasi ambacho unaona ni sadaka yako katika kipindi cha Kwaresma kwa ajili ya kushiriki katika uwezekaji wa paa hii. Tunaendelea zaidi kumshukuru pia Mama Kiarwenda ambaye nadhani tayari account number tushamtumia. Basi na anatikisa kichwa mwenyewe, tumpigie makofi kumshukuru. Basi na wengine mje muombe account number kwenye ofisi tunayo. Lakini ndugu zangu, kama Baba Mtakatifu anavyotuomba, tuzidi kuombea amani ya ulimwengu, tuombee kusitishwa kwa vita kati ya Urusi na Ukraine. Lakini taifa letu sasa linaingia pia katika juma la tatu la vita. Taifa letu liko katika vita. Wawakilishi wa nchi yetu Simba wameingia katika juma la tatu la vita, lakini hii ni vita ya amani, vita ambayo tunahitaji tushinde. Kuna bendera tatu wawakilishi hawa wa taifa letu. Kwanza wanawakilisha klabu, wana bendera ya taifa, lakini pia wana bendera ya wananchi. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu furaha yetu hii ya leo tuliyoianza iendelee mpaka usiku wa manane,